Karibuni sana, karibuni sana.
Maisha yana safari ndefu sana, na safari hii ya maisha kila moja haijui kwamba wapi atafikia. Ukianguka simama, jipukute vumbi na kisha unaendelea na safari. Ukianguka haimaanishi unalala hapo hapo, hapana. Kuna watu ambao wamezaliwa wao kwa ajili ya kutoa faraja kwa watu wengine ambao hawana faraja. Hapa nazungumzia Love Tour Charity Season 2. Ina maana hii season ya pili ambayo ya kwanza tayari ilikuwa imeshafanyika na sasa hivi hii ni season ya pili. Tupo hapa Buigiri katika wilaya ya Chamwino kushow love na wale watu ambao wanahitaji upendo. Na upendo atautoa wapi kama sio kwa sisi wa Tanzania, kama sio kwa sisi wana Dodoma? Na sisi tupo kwa ajili ya kushow love na watu ambao wanahitaji furaha, wanahitaji amani, wanahitaji upendo. Love Tour Charity Season 2. Bado tunaisubiri season 3. Sasa kwa kuliona hilo, Unconditional Love Foundation wametusogezea hiki kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kufanyika sehemu nyingine. Kwa mara ya kwanza nakiona hapa, na hapa nipo na director ambaye ataenda kuzungumzia ni kwa nini wameamua kuja hapa, kitu gani ambacho kimewashawishi mpaka wao wakaja hapa na wakafanya tukio hili kubwa ambalo limefanyika.
Kwa majina naitwa Dr. Wanjala Molel. Mimi ni mwanzilishi wa taasisi ambayo inaitwa Unconditional Love Foundation. Taasisi hii ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, ambayo imejikita hususan hasa kwenye masuala ya charity, lakini kufanya project mbalimbali ambazo zinagusa jamii. Organization yetu tulianzisha 2019 na leo hii tumeamua kufanya tukio la Love Tour Charity Season 2. Tulifanya Season 1 lakini mwitikio ukawa mkubwa, lakini tukaamua kuandaa Season 2 kwa sababu tuliona hapa Chamwino kuna haja kubwa zaidi ya wahitaji ambao tulikuja kuona kuna jamii ambayo ina wahitaji ambao ni vipofu, lakini pia tuliona tuna albinism, lakini pia tuliona kuna walemavu wa viungo na wa kutembea. Tukaona sio vibaya sisi kama organization kuja kuigusa hii jamii kwa ukubwa na kuja kuwaangalia na kuleta upendo wetu kwenye hii jamii. Kwa hiyo leo hii sisi tuko hapa Buigiri na tumeweza kufanya tukio letu kwa ukubwa ambao ni wa kipekee sana, na tumepokelewa na mwitikio umekuwa mkubwa kama mnavyoona. Watu wamejitokeza kwa wingi na tumeweza kufanikisha tukio letu kwa ukubwa. Mara nyingi charity zetu tunazozifanya, tunazifanya sana kwenye vituo vya watoto yatima tu ambao wanaishi mijini mijini, lakini tukawasahau kuna vituo ambavyo kuna wanafunzi wanasoma kwenye shule. Maana tulipokuja hapa ni shule kabisa. Sio kituo, ni shule, na lakini inawalea watoto ambao wana ulemavu, ulemavu wa ngozi, ulemavu wa kuona. Kwa katika kufanya research zetu tukaona sio mbaya tukaja kuona hata wanafunzi wanaoishi huku. Maana huku wanapoishi kuna yatima, kuna wajane, lakini kuna yatima sasa, lakini pia tukagusa wale ambao wana ulemavu wa ngozi na ulemavu wa viungo. Nataka kuandaa kitu kinaitwa financial freedom ambao tunatamani tufungulie kwenye vituo, tufungue mradi ambao utakuwa ni endelevu, ambao utakuwa unawasaidia kila kituo kujiendesha wenyewe, sio kutegemea charity zifanyike au kutegemea michango ya watu. Hapana, tunataka tufungue mradi ambao utakaa kwenye kituo pale pale, ambao tutakuwa tunaendesha sisi kama organization, ambao utakuwa unawasaidia kituo kama kituo ili kuendesha na kuwasaidia wale watoto ambao wanaishi kwenye kituo pale. Kitu kipya tulichokipata, kwa kweli tumeona kuna jamii hasa ambayo inasahaulika. Lakini pia kitu ambacho nimekiona, nimekuja kugundua kwamba vituo vingi vinavyoangaliwa viko vya hapa mijini mijini. Watu tunasahau sana kwenda ndani. Kuna vituo ambavyo nimegundua kumbe vipo ndani, kwa sababu hata season 2 tulioifanya hapa tumegundua kumbe kuna waanzilishi wa taasisi binafsi ambao wana vituo vyao vipo ndani zaidi na wanahitaji msaada. Kwa hiyo kuja kuona kumbe tuna haja sisi kama organization kufanya research zaidi, kwenda ndani ndani zaidi kuangalia kuna jamii ya watu ambao ina uhitaji, kuliko kuzunguka hapa mijini tu na kuwasaidia wale wahitaji ambao wako hapa mjini. Kuna haja kubwa sana ya kwenda ndani ndani zaidi ili kuwasaidia watu ambao wana uhitaji zaidi. Sisi ni non government organization, lakini tumekuwa tukiandaa matukio kama ya charity. Tumekuwa tunawafuata baadhi ya viongozi wa serikali. Namshukuru sana Dr. Tulia Ackson. Tulienda tukamshirikisha jambo letu na kumuomba atusaidie. Tulimwandikia barua, lakini amekuwa mstari wa mbele kutushika mkono na kutusupport na kutuambia mnaweza, na ndio maana imekuwa sababu kubwa hata sisi season 2 kwenda kwa ukubwa zaidi. Ametusupport sana na tunawashukuru baadhi hata private sector, baadhi ya wabunge tuliwafuata na hata ambao hawakuweza kutushika mkono, naamini season 3 tena wataweza kutusupport na kutushika mkono. Kiukweli napenda kuwashauri vijana, sio vijana tu, mtu yoyote yule ambaye ana uwezo wa kupumua sasa hivi na ana uwezo wa kufanya kazi kwa mikono yake miwili. Kumsaidia binadamu mwenzako ni moyo, lakini sisi kama vijana ambao tuna nguvu, Inatupasa tujitoe kwa sababu ya wengine. Usiangalie cheo au usiangalie the way wewe ulivyo, kwa sababu haujui kesho yako itakuwaje. Leo hii unaweza kumsaidia huyu, kesho yako ndo akaja kukusaidia wewe. Kwa hiyo nawashauri vijana wote, rika zote ambazo una nguvu na unaweza kufanya kitu chochote. Ukisikia au ukiwiwa, sio lazima upate kikundi au upate platform yoyote ambayo inafanya masuala ya charity, hapana. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua ukajitoa kwenda kuwasaidia watu wengine au mtu yoyote yule ambaye ana uhitaji. Kwa hiyo nawashauri sana yote yule ambaye ananisikiliza mimi hapa, wewe kama kijana, wewe kama baba, wewe kama mama, tujitoe tukawasaidia wahitaji kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwaje. Kwa hiyo nawaomba sana tujitoe kwa sababu ya watu wengine. Mimi nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana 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 kwa watu wote ambao wameweza kushiriki kwenye event yetu hii na wameweza kutusaidia sana kwa michango yao, wametusapoti hata katika tulivyoanza kuachia matangazo wamekuwa mstari wa mbele sana katika kutusaidia. Nipende kuwashukuru sana sana sana. Nipende kuwashukuru viongozi wangu, nipende kuwashukuru viongozi wa serikali ambao wametusapoti katika event hii. Mungu awabariki sana kwa sababu tumeweza kufanya kitu chenye ubora, chenye ukubwa zaidi, na tunapenda kuwakaribisha sana kwenye maandalizi ya Love Tour Charity Season 3 ambayo tutaifanya either Dar es Salaam au hapa hapa Dodoma, kwa sababu tuko kwenye research ambayo tunaifanya kwa ajili ya maandalizi ya Love Tour Charity Season 3. Kwa hiyo nawapenda kuwakaribisha sana, tukae attention kwa sababu jambo kubwa litakuja kutokea tena la Love Tour Charity Season 3, na hii itakuwa ni muendelezo wa matukio yetu ambayo tunayafanya kwenye jamii. Nipende kuwakaribisha sana, lakini pia niwashukuru sana wote ambao mmeweza kutushika mkono kwenye event yetu ambayo tumeifanya leo. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mariam. Nashukuru sana kwa upendo wenu, mmekuja mmetufunza mengi ambayo hatuyajui, tumejua mengine, na sisi tunataka tuje kuwa kama nyie. Kwa siku ya leo imekuwa siku kubwa sana. Tumekutana na watu mbalimbali kutoka Singida, wengine Arusha, tumekutana na sisi. Karibuni shule ya Bugiri Mission, ipo hapo jirani.
Naitwa Anthony Stefano, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Bugiri Wasiona aka Blind. Kwa mimi binafsi napenda kuwashukuru wageni kwa hapa mlichotuletea. Hatukutegemea siku kama ya leo itakuwa ni siku nzuri kwetu. Hatukutegemea siku ya leo tungefurahi kama hivi. Mida kama hii sasa hivi tungekuwa tunatoka darasani tunawaza maswali yaliyotukuta kama hatuyawezi, lakini leo imetufanya tumefurahia sana kutokana na nyie tu kwa upendo wenu. Nawashukuru sana na Mungu awatangulie katika safari yenu mnapoenda huko, mwasalimie, muendelee kuwa mabalozi, waje tena na tena.
Naitwa Mwalimu Rodrick Edison Boa. Mimi ni mwalimu hapa nahusika masuala ya taaluma. Kikubwa ninachopenda kukizungumzia hapa ni juu ya tukio hili la leo la kuja kushiriki sherehe fupi na wanafunzi wa shule yetu, na baadhi ya vifaa walivyovileta kwa kweli vimekuwa ni msaada mkubwa sana katika shule yetu, kwa sababu hivi sasa bajeti ya shule yetu kidogo imeteremka kutokana na serikali kuleta hela chache kidogo ya uendeshaji wa shule. Sasa kutokana na misaada hii mbalimbali inayoletwa na wahisani mbalimbali, inakuwa ni msaada mkubwa na kuziba angalau ile pengo linalojitokeza. Kwa hiyo hii inafanya wanafunzi wetu waishi kwa furaha, wajione kama hawana mapungufu yoyote, na kwamba siku zote wanafurahia, na kwamba wanapopata vitu mbalimbali, kwa mfano leo wamekula, wamekunywa, wamefurahi sana, ule hali ya unyonge inaondoka na kujifanya wanapata nguvu zaidi ya ujifunzaji. Wito unaopenda kuutoa kwa watu wengine ni kwamba kila anayeguswa ni vizuri ukaja ukatoa angalau msaada wako. Sio hapa tu, kuna shule nyingine ipo, shule ya Hombolo Bwawani kwa mfano kwa Dodoma hii, shule ya Viziwi pale Kisasa. Mtu unapoguswa, unapokuwa na nini, unapokuwa na kitu kidogo, basi unaweza kwenda ukawatembelea watu wa namna hii ili nao wajione kama watu wa kawaida wasiokuwa na mapungufu yoyote.
Ripoti kamili kutokea wilaya Chamwino Buigili. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni makao makuu ya Tanzania, Dodoma.